Kama ambavyo tunafahamu, katiba ambayo tunayo sasa hivi inayoongoza nchi ya mwaka 77, ni wazi kwamba sifa ya kujua kusoma na kuandika ingetumika kama sifa kubwa. Mwaka 77 haikuwa mbali sana, ilikuwa ni siku chache baada ya uhuru. Nchi kama Tanzania na nchi nyingine zinazoendelea, tunaweza kusema kwa uhakika kabisa kwamba wasomi walikuwa bado ni wachache, na sifa ya kusoma na kuandika ni hakika kwamba ingeweza kutumika kama sifa, kwa sababu ungesema watu wenye degree, watu wenye masters, watu wenye degree za uzamivu ilikuwa ni ngumu kuwapata kirahisi. Tunaongelea ulimwengu ambao sasa umekuwa, ulimwengu ambao sasa tuna vyuo vingi vipatavyo 27. Tunaongelea wasomi ambao wanazalishwa kila mwaka. Kwa hiyo kuendelea kushikilia sifa ya mwaka 77 ni kujidanganya kwa kweli. Ni kujidanganya na ni kuifanya kwamba vyuo ambavyo vinatoa elimu za juu kana kwamba havina maana. Mimi kwangu, kwa maoni yangu, sio hata sifa tu ya form 4, ila twende mbali zaidi kwenye sehemu kubwa kama kwa mfano ya wabunge, tufate ushauri ambao ulitolewa hata kwenye rasimu ya pili kwamba hawa watu wafikie hata kiwango cha elimu ya degree, elimu ya shahada ya kwanza, kwa sababu yako mambo makubwa sana yanajadiliwa bungeni ambayo yanahitaji elimu za kiwango fulani. Watu wanajadili masuala ya mikataba ya madini, watu wanajadili masuala ya mikataba ya kimataifa, mikakati ya kimataifa kama ya utunzaji mazingira. Tunaongelea masuala ya malengo endelevu ya maendeleo zinaitwa Sustainable Development Goals. Sasa unapoanza kusema mtu ajue kusoma na kuandika, huyo mtu anaongea nini, anapanga nini malengo ya nchi, ambayo malengo mengine nchi imeridhia mikataba ya kimataifa. Mtu anayejua tu kusoma na kuandika, hayo mambo yanakuwa ni
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.